Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Adam Juma. Duka langu ndo hilo hapo liloungua. Moshi ulianzia pale kwa mzee kama kontena la kwanza la pili, na vile vile kuna mwanadada anauza hapo, lakini leo alikuwa hajafungua. Kwa hiyo moshi umeanza kufuka ndani. Baada alivyoitwa mwenyewe, alivyokuja kufungua, ule moto umezidi. Watu kila wakijaribu kupulizia fire extinguisher, moto umekataa. Moto ukakamata kontena la pili upande wa pili, ukarudi tena huku ukakamata kontena kibanda hichi cha kwanza cha tatu, ukakamata tena kwangu panne, umekuja tena umekamata kontena hili la sita, kontena la saba. Kwa hiyo mali zote zimeungua, na inamaanisha fire wangewahi, inamaanisha wangewahi kuzima, lakini fire kama masaa matatu moto unawaka, manne ndo wanakuja. Kwa hiyo tunaiomba serikali kuhusu swala la fire extinguisher, kuhusu swala la zimamoto, wanachokifanya sio swala zuri, kwa sababu isipokuwa kwetu tu, hata kwa kwingine itakuwa ni hasara. Itakuwa kama tunamiliki askari kama fire extinguisher, kama zimamaji, lakini watu wenyewe mpaka wametoka watu wa bandari ndio wamekuja kushiriki kuzima. Sasa hii ni hatari. Pesa ni ya chandani, mali zangu zimeungua. Hapa nilipo kama unavyoniona brother, sina mbele sina nyuma. Kwa hiyo ni hivyo, tuangalie japo hata chochote kitu, tuanzie maisha, tumekwama. Lakini fire wangewahi, ili swala lingeisha pale pale kwenye kontena la yule mzee. Lakini masaa raia wamejaribu kuzima na kuzima mpaka makontena yamejikunja. Saba. Kwa mimi kwa haraka haraka naweza nikasema mzigo, kwa sababu ilikuwa na peki kama store, naweza kawa kama kwenye milioni 6 na kama 400,000 yangu ya akiba ilikuwa ndani. Mimi nauza spare za magari.
Kwa majina naitwa Matthew Mruma. Mimi ni mhanga ambaye niliyepata majanga katika ajali ya moto iliyotokea leo. Katika ajali ya moto iliyotokea leo, chanzo chake nafikiri ni shoti ya umeme ambayo iliyotokea kati ya moja ya maduka ambayo yaliyoungua. Thamani ya mali ambazo mimi mwenyewe nilivyopotea zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo moto uliotokea ni zaidi ya masaa matatu. Hatukupata ushirikiano wowote kutoka fire. Fire walichelewa, hawakuja kwa wakati. Kama wangekuwa wamefika kwa wakati, nafikiri sisi tungejaribu kuokoa mali zetu, lakini walichelewa sana. Wito wangu kwa serikali, nawaomba linapotokea mambo kama haya, simu zinazopigwa na wahanga wajaribu kufata kile ambacho tulichowaambia, kwa sababu kama wangekuwa wamewahi, nafikiri sisi tusingepata madhara makubwa ambayo tuliyopata siku ya leo. Kwa kweli tumepata hasara kubwa, kwa sababu sio duka langu tu, zaidi ya maduka 6 yameungua hapa, ambayo hamna mtu aliyeweza kuokoa. Vitu vyote vimeteketea, na vile watu walivyojaribu kuokoa tuliibiwa. Kwa hiyo vitu vingi tumepoteza kwa kuungua kwa moto na vitu vingine tumeibiwa. Kwa hiyo sisi tumebaki hatuna chochote, inabidi tuanze upya. Sasa sijajua tutaanzaje. Yaani kwa kweli hali ni ngumu. Kwa kweli kwetu hali ni ngumu sana. Sasa nashindwa hata kuelezea kwamba tufanyeje. Duka langu linauza spare za magari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.